Sallallahu alaihi wasallam haya hakuyatamka yeye, ulikuwa ni wahai. Mwenyezi Mungu ndiye anayemwambia tabia za sisi Waislamu. Wengi miongoni mwetu na tumo humu ndani ambao haturidhiki na hukumu ya Allah Jalla wa Ala katika majambo yetu, yawe ni majambo binafsi au majambo ya kijamii. Kila mmoja hatosheki na hukumu ya Allah. Aya hii iliteremka kwa Myahudi mmoja na Muislamu munafiki. Na hapa ndio ujue nani mnafiki. Hapa ndio utajua uzuri nani mnafiki. Myahudi na mnafiki wakati wa uhai wa Mtume Muhammad. Hawa walikuwa wana bainahuma khusuma, walikuwa wana magomvi. Fadaa alyahudiyu almunafiqa ila rasulillah, yule Myahudi akamuita mnafiki waende wakaamuliwe na Mtume. Wa arada almunafiqu lilyahudiyi an yatahakamu ila taghuti, an yatahakama ila taghuti. Yule mnafiki akamwambia Myahudi waende wakahukumiwe kwa taghuti, naye ametajwa anaitwa Kaab bin al-Ashraf. Myahudi huyu alikuwa ni mtu mwenye uelewa mkubwa wa majambo ya kidunia na alisumbua sana katika Uislamu huyu bwana, na alimsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mnafiki akakataa kwenda kule kwa Mtume Muhammad, pamoja na kwamba yule ni Myahudi, lakini alijua aikana ala anna Muhammadan la ya'khudhu rishwa, Muhammadi atahukumu biladli biladala bilqisti, hatahukumu kwa dhulma, waende kule. Lakini mnafiki ndani ya Uislamu akasema waende kwa Kaab ibn al-Ashraf. Basi akashinda Myahudi, wakaenda kwa Mtume. Faqadha lilyahudi, Mtume akampa haki Myahudi kwamba ndiye mwenye haki katika kadhia ile. Falam yarda almunafiqu, mnafiki hakuridhia hukumu ya Mtume Muhammad. Ndio hapa tuko wanafiki wengi, yazungumzwa jambo katika mahakama ya qadha, watu wamehukumiwa, huyu Muislamu hatosheki, huyu hakutosheka. Fadhahaba ila Abi Bakari Siddiq radhiallahu anhu, eti katoka kwa Mtume anakwenda kwa Abu Bakarin. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu faqadha lilyahudi, naye akampa haki Myahudi, akasema Myahudi ndio mwenye haki. Falam yarda dhalika almunafiq, hakuridhia bado mnafiki. Akaondoka pamoja na Myahudi wakaenda kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Walipofika kwa Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab fa arada an yasma min al-yahudi madha yani madha yaqul haula hadhihi al-khusuma, huyu Myahudi anasema nini juu ya ugomvi? Myahudi akasema tuligombana tukaenda kwa Mtume akanipa haki, kisha tukatoka tukaenda kwa Abu Bakarin akanipa haki. Huyu bwana mkubwa hakuridhia. Umar alimuuliza, akadhalika hu anayosema Myahudi ni kweli? Munafiki akasema anayoyasema yote ni kweli, tumepita kote huko. Akawaambia ruwaidakuma hata akhruja ilaikuma, nisubirini kidogo naingia ndani na kuja. Akaingia ndani Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, fajaa mutaqallidan bisayf, akaja amejivaa na panga kali sana. Fadaraba unuqa almunafiqi fabaruda, akapiga shingo la mnafiki fabaruda, maneno ya Kiarabu akapoa, bimaana akafa. Alipokufa akamwambia hakadha aqdi ala kulli man lam yarda biqadai llahi wa rasulihi, hivi ndivyo ambavyo na hukumu kwa kila yule ambaye haridhii hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hii ndiyo malipo yake. Jambo lile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulipinga, akalisapoti. Sasa sisi wengi humu ndani ni wale ambao walistahiki kupata adhabu hii na hukumu hii. Mara ngapi watu wanakwenda kwa mashekhe juu ya mirathi, yanapohukumiwa watu hawatosheki. Baraza la Waislamu Tanzania wanaandika pale barua kwamba limetushinda, liende mbele. Wanakwenda mahakamani kwa sababu ya tamaa, kwa sababu apate kingi, kwa sababu anadhani kwamba ile mali itamweka milele, na yote kwa sababu hawaisomi Qur'ani. Mali haimdumishi mtu, tamaa. Hii ndio hukumu ya watu wa namna hii. Hizi ni kadhaya mbalimbali, lakini hata majambo yetu ya tofauti, tofauti zetu kama Waislamu zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Shura aya nambari 10 Allah anasema, wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah dhalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Chochote mnachotofautiana nyie, chochote, hukumu yake ni kwa Mungu, hakuna mahala kwingine. Fahukmuhu ila Allah, hukumu yake ni kwa Mungu, chochote. Sasa niambie, mpaka umefikia umri huo, ni mangapi ambayo wewe umeyapeleka kwa Allah na ni mangapi umeyapeleka kwa katibu wa kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa katibu tarafa, kwa mtendaji wa kata? Ni mangapi? Tena mengine hayahusiani na wao, la ilaqata bihim, hayana mahusiano na wao, ni mambo ya dini, lakini watu wameyachukua wanapeleka huko, tamaan lijahi walmal, hali ya kutumai apate mtu heshima na apate mali. Mambo ya dini imefika mahala mpaka maswala ya uimamu watu wanagombana na kwenda kuhukumiwa na taghuti. Taghuti wa kwanza kutajwa ni Ka'b ibn al-Ashrafi, lakini taghuti kila sheria ambayo sio sheria ya Mwenyezi Mungu ndio taghuti. Ukenda kuhukumiwa huko, umekwenda kwenye taghuti. Ndugu zangu Waislamu, hebu niambie, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelekeza wanaswara wakahukumiwa na kitabu cha Allah pale aliposema katika Suratul Maida aya nambari 49 nambari 50, waliyahkum ahlul injili bima anzala Allah, ni kuanzia hiyo 49 mpaka 50. Wale watu wa Injili wakahukumu kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Waliyahkum ahlul injili bima anzala Allah waman ahsanu min Allahi hukma liqaumi yuqinun, nani mwenye hukumu nzuri sana duniani kwa wale wenye yakini? Wenye yakini ni nani mwenye hukumu nzuri? Hivi unafikiria kuna mwanadamu ameweka hukumu nzuri inayoendana na maumbile yetu? Hayupo. Nyie mnajua, nyie ni mashahidi ndani ya nchi hii. Ili tuijenge nchi yetu katika hukumu na kanuni za kinchi, tuishi kama wananchi. Tulitoa maoni yetu mbali mbali hapa juu ya katiba mpya. Ile katiba ndiyo kanuni ya sisi kuishi. Kila mmoja alitoa ya kwake, yakakusanywa kwa mabilioni ili watu waende wakakae wachague yapi yanafaa yapi hayafai, alafu yale yarudishwe kwetu ili tuhukumiwe hivyo kwa matamanio yetu. Hakuna nchi kunako nchi ila wanaoyaweka hayo ni wao wenyewe, kwa tafakuri, kwa uelewa wao. Wanakaa baadhi yetu kwa niaba yetu kujadili maoni yetu, alafu yale ndio yanasema kwamba huyu akifanya hili afungwe miaka 40, huyu akifanya hili itakuwa hivi, akienda vibaya barabarani akishikwa atoe faini hii. Haya ni mambo ambayo tunayaweka sisi, lakini Qur'ani ni katiba ambayo haipitwi na wakati. Iweke muda wowote, zama yoyote, Kwa watu wa aina yoyote wataishi kwa salama na amani na hakutokuwa na vurugu kati yao. Kikubwa wakubali kuhukumiwa na Qur'an. Anauliza Mwenyezi Mungu, afa hukmu aljahiliyati yabghun walahu afa hukmu aljahiliyati yabghun, hivi tunataka sisi hukumu ya kijinga ndio ituhukumu? Yani watu tuko radhi kabisa tuhukumiwe na hukumu za kijinga jinga, hukumu zimewekwa wekwa tu, tuko tayari kuhukumiwa hivyo. Tunahukumiwa hivyo kwa yale mambo yanayotaalaki na nchi, hayo hatuna khiari nayo. Umeua mtu, nchi na kanuni zake. Umembaka mtu wa mtu, nchi na kanuni zake. Jinayat, yale mambo ya jinai, hayo ndiyo twayaacha kwa dola, kwa sababu yataka mamlaka, yataka utawala. Leo nikwambia umezini hapo, tumekushika, tumekushuhudilia bi arba'ati shuhud, kwa mashahidi wanne tumethibitisha, hatuwezi kukuua, kukurujumu siku ya Ijumaa kama leo, tukuweke hapo tukupige mawe. Sisi wote tutaingia katika mgogoro na serikali. Kwao hili halipo, lakini yako mambo ahawalu shakhsia tumeachiwa Waislamu, mambo ya ndoa, mambo ya mirathi, mambo kadhaa haya, magomvi kati yetu ya nini twayapeleka katika maeneo yasiyohusika. Mara ngapi tunaona jumuiya kadhaa zina migogoro, wanakwenda kwa taghuti. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.